Clans wangu wa diaspora ni clans wangu wa Kenya, tupo site mahali panaitwa Motonyi, Nakuru County pale tunaendelea na project yetu kama kawaida pale. Tulisema kazi lazima tufanye, lazima tutie bidii, tuwafanyie kazi mzuri. Ukiangalia vizuri, niko kwa hii project ambayo tulifanya roofing 2022, ndio tulifanyanga hii roofing ya hii nyumba, na ukiangalia vizuri hiyo nyumba iko sawa, mabati imelaliana poa, mabati bado angali ni mpya kama venye tuliweka pale. Ukiangalia vizuri mabati yangu venye niliweka vizuri kutoka pale juu kwa ridge cap hadi hapo kwa fascia board, mabati imenyooka vizuri. Ukiangalia nyumba venye mabati imelaliana, mambo iko sawa sawa. Ukiangalia pale juu kwa hizo ridge cap zangu pale venye niliweka kitu imenyooka vizuri, yaani nyumba imetoka vizuri. Hata huyu client ananiambia, "Ah, kazi yenye ulinifanyia ni kazi nzuri sana," na ndio maana ameniambia, "Musa, rudi tena ukuje uniekee gypsum." Sasa ile kitu ambayo imeturudisha tena kwa hii site ni kazi ya gypsum. Kazi ya gypsum ni zile decoration ambayo tunafanyia pale kwa sitting room, pale kwa dining, pale kwa kitchen, pale kwa master bedroom na mambo iko sawa sawa. Sasa hiyo ndio kazi ambayo tulirudi kuja kufanya kudecorate, na tumeanza kazi jana. Leo ni siku ya pili na tumeisukuma kazi vizuri. Kazi tunaendelea kufanya kazi, tunasema kazi lazima tufanye, lazima tutie bidii tuwafanyie kazi mzuri, ndio mkiwa pale, ukiwa unahitaji kufanyiwa gypsum ama unahitaji kufanyiwa roofing, unaweza tupigia kwa hiyo namba ambayo iko hapo chini ya screen yako hapo, na mambo itakuwa ni sawa sawa. Sasa nataka niwapeleke polepole, mkiona kwanza, kabla hatujaenda ndani, niwasungushe muone design yote ya hiyo nyumba venye tulidesign. Tusonge tena mbele, twende pande ile ingine muone design ya hiyo nyumba. Juu kila wakati nakwambia pale nyumba huwa design hazifanani pande zote. Pande ile iko na design yake, side ingine ya mbele iko na design yake, na pande ile ingine iko na design yake. Na nataka sasa niwapeleke pole pole. Mimi nilisemanga mimi lazima ni design nyumba kulingana na venye nyumba yako umejenga pale, na tena lazima tuijenge roofing kulingana na ile design ambayo itakufurahisha kwako pale. Najua watu wote huwa hawafanani. Kuna ule anataka curve, kuna ule mwenye anataka double gable kama hiyo, kuna ule mwingine anataka hips, kuna ule mwingine anataka zenye ziko na weatherboard. Kwa hivyo sisi wote huwa hatufanani, na ndio maana kila wakati nakwambia pale lazima tujenge roofing venye itakufurahisha wewe mwenye utatupea kazi ya roofing ama mwenye utatupea kazi ya kudesign gypsum pale ndani. Kwa hivyo mimi niko free. Venye ukiniambia twende tufanye hivi, tunafanya hivyo. Ukiniambia tufanye namna hii, tunafanya hivyo. Kwa hivyo tusonge mbele pamoja, muone hiyo nyumba venye iko. Bado pande hii kuna double gable. Kuna ule mtu anajiuliza pale, double gable ni nini? Double gable ni kama unaona kuna ile yenye iko pande hii ya juu na kuna ingine iko chini. Sasa ile kitu ambayo ilifanya tuweke hizo double gable, ukiangalia ile ukuta kutoka pale hadi side ingine, kama ingekuwa tuna gable moja peke yake, ingekuwa inaonekana kitu pana sana, na tukaona kuliko ikuwe pana hivyo, ni mzuri tujaribu kuitafutilia design pale, ndio hiyo kitu ipate kutoka vizuri. Na ukiangalia vizuri imeingia vizuri, tumeweka kitu ambayo tunajulikana kama bashboard, tukaweka fascia board na tukaweka bado hiyo ingine ya chini tukaweka bashboard na tukaweka mabati pande hii ya ndani na tukaweka fascia board, na bado hatujamaliza hii, bado tutakuja tuweke PVC ceiling tuisungushe, na kabla hatujaweka PVC ceiling bado hiyo fascia board tutarudi tuweke ikuwe na step tatu tena, tuisungushe yote round venye hizo gable iko, tutairudi tuweke fascia board double, tuishikanishe fascia board mbili mbili, yani ikuwe na step tatu hapo. Kwa hivyo bado hatujamaliza. Tukimaliza tutakuja tuwachukulie video tena muone hiyo kazi venye tutakuwa tumefanya. Kwa hivyo hiyo ndio muhimu venye tulifanya hiyo nini, hiyo gable ikuwe na double gable. Sasa hiyo design tulisema tutoe hivyo kulingana na client penye aliniambia, "Mimi Musa, naomba unitengenezee double gable." Na mimi ni nani? Mimi nikasema client ndio boss, na akisema yeye ndiye anatoa pesa, na lazima tufuate venye mshahara itasema. Songe mbele. Ukiangalia tena hii site iko na design yake. Ukiangalia iko na mgongo ya hip ambayo tunajulikana kama hip mgongo. Ukiangalia pale juu kuna weatherboard na pande ingine iko na double gable. Yani design, ukiangalia design ya pande hii na design ya pande ile ingine haijafanana. Juu ukiangalia hata nyumba yenyewe Saidi ya ukuta na saidi ile ingine ya ukuta haifanani, na ndio maana umeona pande hii iko na design yake na pande ile ingine iko na design yake kulingana na venye nyumba imechora vizuri. Kwa hivyo hii nyumba ukiangalia vizuri, mabati bado imelaliana poa, mabati bado ni charcoal grey kama venye tulieka, na ndio pale nawaambia mabati si kitu ya kubahatisha. Inafaa pale ukiwa na nyumba yako unafaa kuweka mabati. Make sure ile kampuni ambayo unachukua mabati ni kampuni ambayo ni the best, kampuni ambayo ukichukua mabati, mabati yao iko sawa. Ndio ukiweka nyumba yako mabati, hata miaka 30 ikiisha bado angali mabati ni mpya. Hii sasa mabati ukiangalia, hata mtu atadhania hii mabati tumeweka jana, lakini juu mabati iko na warranty ya 15 years, mabati imeekelewa na ule mtu ambaye anaelewa vizuri, na ndio maana unaona nyumba imetoka sawa sawa. Na hata ukila wakati nilifika tu kwa hii site juzi, nikamuuliza kabla hii nyumba hatujaweka gypsum, kuna mahali inanyesha? Hey, nilifurahi sana juu clan wangu wameniambia hata leakage hata moja moja hivi hatujaiona. Kwa hivyo kila wakati nakwambia pale, usibahatishe ule mtu ambaye atakufanyia kazi yako ya roofing, usibahatishe ule mtu ambaye atakufanyia kazi yako ya gypsum. Manzee, tutafute kwa hiyo namba ambayo iko hapo chini ya skrini yako hapo, tukufanyie kazi mzuri. Na hata ikiwa hiyo nyumba yako iko Tanzania, ikiwa Uganda, ikiwa Ethiopia, ikiwa Mombasa, ikiwa Kisumu, ikiwa popote tu iko, tutafika hapo na tukufanyie kazi na tuchukue kwanza measurement. Lazima tufike kwanza tuchukue measurement ya nyumba yako, tukufanyie quotation ya kila kitu na tu design hiyo nyumba yako kulingana na ile design ambayo wewe mwenyewe utahitaji pale, ile ambayo imekuwa ikikufurahisha pale, ile ambayo imekuwa ikikuchunachuna pale, ukisikia tu nikijenga nyumba nitaweka design fulani ya roofing. Sasa usiogope, Musa ameamua kujitolea kabisa, nimeamua kujitolea kabisa, ni make sure nimewajengea roofing kulingana na venye mnahitaji. Sasa wacha tusonge pale ndani muone ile kazi ambayo iliturudisha tena huku ndani, ni design aina gani ya gypsum. Mimi nawaambia bado hatujamaliza, lakini wacha tuwapeleke polepole venye tumeanza, tunataka tuwapeleke polepole. Mliona jana tukianza, na sasa leo tumesonga, na venye tunasonga tunafaa tusonge pamoja, ndio muone ile kazi ambayo tunafanya si kazi ya kubahatisha, ni kazi ambayo inafaa tufanye vizuri. Tuingie ndani tuone. Tuko kwa sitting room. Hii ndio sitting room ya hii nyumba, na ukiangalia vizuri tumemaliza kuweka snake light. Snake light ni ambayo unaiona tumeisungusha maua fulani hapo round, na ukiangalia iko level, yani imenyooka vizuri. Juu kazi yangu si kitu ya kubahatisha, ni kitu ambayo nikikufanyia pale kabla hata sijamaliza. Imagine imeanza kutoka smart, bado sijafanya skimming, bado sijaweka tapes, bado sijapaka rangi ya white, bado sijaweka maua ya hapa katikati. Je, nikiweka hiyo maua hiyo kitu itakuwa aje? Hii itakuwa moto sana, na msisahau hapa bado tunaweka TV stand kwa hii ukuta. Kuna hii ukuta ambayo iko hapa, ndio sitting isirembeke juu peke yake, lazima tu make sure tumetengeneza TV stand kwa hii ukuta. Tutaidesign TV stand nzuri ambayo ni permanent, ambayo tutafanya na gypsum ceiling, tutaidecorate vizuri. Hii ukuta yote itakuwa na TV stand. Sasa tukifanya TV stand bado inafaa ifanye wiring vizuri kwa hiyo TV stand, itakuwa na madaoleta hapo na mambo itakuwa sawa sawa. Sasa hii ni sitting, baada hatujamaliza, tukimaliza tutawachukulia video venye hiyo kitu itakuwa. Kwa hivyo ukiwa pale tu unahitaji kufanyiwa gypsum ama roofing, utatutafuta kwa hiyo namba ambayo iko hapo chini na mambo itakuwa sawa sawa. Kwa hivyo tusonge mbele, niwaoneshe tena hizo bedroom tumeweka flat. Clan wangu aliniambia hizi bedroom zingine uniwekee tu flat na tuweke cornice ya gypsum. Kwa sitting tuweke design, kwa dining tuweke design, kwa kitchen tuweke design na kwa balcony ya kwanza tutengeneze design. Na niliwaambia kazi lazima tufanye countrywide. Tusonge mbele, waoneshe tena hizo bedroom venye tupo, na kabla sijapeleka kwa nini kwa hizo bedroom, kwanza niwaoneshe ile gypsum ambayo tunatumia.
Ni gypsum gani? Juu kuna gypsum aina nyingi, kuna zile fake na kuna zile original. Na sasa mimi nasemanga kitu fake stakangi. Hata mliona kwa ile interview ambayo nilikuwa nafanya pale Kiambu, mabati ambayo nililetewa, nikaletewa mabati mbaya. Hawa watu hawakujua Musa ni ule mtu ambaye ni moto. Nikasema hiyo mabati sitaki, na tukarudisha kwa kampuni na tukaendea mabati zingine ambayo ni sawa sawa. Kwa hivyo ukiniitia kazi, mimi natakanga zile vitu ambayo iko sawa. Okay, ukiangalia hii gypsum ni gypsum ambayo inaonekana kama ni ya kampuni ambayo ni ya Hada. Sijui kama mnaiona vizuri eh? Hii ni kampuni ambayo ni ya Hada. Uzuri ya gypsum ya Hada inakuwa imejaa 9 mm. Na bado uzuri ya hiyo gypsum, ukiifunga hiyo gypsum pale juu venye nimeonyesha hapo kwa sitting room venye tumeifunga, uzuri yake haiwezi achilia zile screw ambao tunafunga, tunatumia screw ya 1 inch. Yaani ukifunga tu hiyo gypsum pale inatulia, inakuwa sawa sawa. Kwa hivyo gypsum nzuri ni ya Hada. Ukitaka kutumia channel zake ziko na bado channels, wako na channels, wako na villa, wako na kila kitu ambayo inatumika kwa gypsum. Na uzuri ya gypsum ya Hada inatoa maua vizuri na haimwagi unga ovyo ovyo ama iachilii pale ukishafunga. Uzuri yako ukifunga hiyo story umemaliza. Lakini sasa zile zingine ambao niliona kuna mahali tulitumiana tukarudi tukaitoa. Juu customer wangu nilimwambia lete ya Hada, akaenda akauziwa zingine bei rahisi, nikamwambia hii si nzuri. Wakati hata tujamaliza kufunga zikaanza kuanguka, nikamwambia nilikuambia tumia Hada, na wakati tulirudisha hiyo na akapewa board zingine na mambo ikakuwa sawa sawa. Mimi nasema kazi nzuri lazima tufanye ndio mtupee kazi zaidi. Na wacha nikuoneshe stand za Hada na bado inakuwa na logo yao ya Hada. Hii ni stands. Hii ni stand ya Hada. Ukiangalia hii H, unaona hata H na hii bado inapelekana. Kwa hivyo hii ni kampuni ya Hada, bado wanatengeneza stand. Stand zao ni strong vizuri, iko sawa. Hata ukipiga pale juu kama unataka kutumia mbao inakuwa iko strong vizuri na itatoa nyumba yako ipate kutoka vizuri. Kwa hivyo clients wangu wa diaspora, clients wangu wa Kenya, mkitaka tufanye kazi poa, mtupee material ambayo iko sawa sawa, ndio nyumba zenyu zipate kutoka vizuri na mambo itakuwa sawa sawa. Na bado niko na screws. Hizi ndio screws ambazo tunatumia za ambayo inaitwa screw gypsum, bado ni za kampuni za Hada, na screw ambayo tunatumia kwa gypsum tunatumia screw za 1 inch. Nataka nikuoneshe sample, na ni screw ambayo iko sawa, inakuwa sharp vizuri na ni ya 1 inch. Ukifunga tu inajifuta vizuri na inashika hiyo board vizuri na inakuwa sawa sawa. Na hii box moja inakuwa 1000 pieces kwa hii box kamoja na inauzwa 1000, na gypsum wanauza saa hii inatoka 800 na stands zinatoka 400 kulingana na ile quality ambayo tunachukua ndio zinauzwa hivyo, na bado tunatumia steel nails kwa kutumia kwa hizo stands pale kwa ukuta. Tunakuwa na screw tunatumia za bado hizo sasa ni screws za made in China na zinakuwa sawa, lakini hiyo ina shida. Hii ni ya 1.5 inch. Hii ndio tunatumia kugonga kwa ukuta, ndio hiyo board hakuna siku itateremuka pale tukishalainisha hiyo kitu inatoka vizuri sana. Kwa hivyo ukiwa tuna kazi pale unahitaji kufanyiwa kazi mzuri, unitafuta kwa hiyo namba ambayo iko hapo chini ya skrini yako na tukufanyie kazi poa na mambo itakuwa sawa sawa. Nataka niwapeleke mahali ambao tumepika flat peke yake ya gypsum kwa hizo bedroom, na client akiniambia bado anataka itengenezwe design, mi niko tayari. Venye utaniambia ukiwa client wangu, niko tayari kufanyia kazi yenye itakufurahisha wewe. Kila wakati nakwambia kazi lazima tufanye countrywide. Kwa hivyo sisema ati Musa anaweza fika kwetu, kwenyu tutafika, hata ikiwa mbali kiasi gani, tutafika pale na tukufanyie kazi na mambo itakuwa sawa sawa. Tusonge mbele pamoja. Hapa niko kwa master bedroom. Master hii nyumba ni ukiangalia vizuri ni kubwa, iko na 18 by 15. Ni master bedroom kubwa sana, na bado iko na bathroom yake hapo, iko na kila kitu, ni kubwa vizuri, inatosha kila kitu kulingana na size ya hii nyumba.
Kwa hivyo ukiangalia vizuri hapa juu tumeweka flat, tulipiga kwanza mbao jana na bado leo tukarudi tukaifunika na gypsum na mambo ikakuwa sawa sawa. Ukiangalia bado sijamaliza hii, bado sijamaliza hii, bado ndafanya kuna fiber tape ambayo tutaweka kwa hizo joint ya hiyo gypsum. Tukiweka hiyo fiber tape tunafanya skimming. Tukifanya skimming hiyo board, hizo board kama hizi board zilikuwa board tano kwa mfano, inashikanishwa na hiyo fiber tape, tunafanya skimming, inakuwa moja yote yote inakuwa moja. Na uzuri ya gypsum, ukifanya skimming kwa hizo joint na kwa hizo screw haiwezi onekana hata mahali, itakuwa hiyo board ni moja. Hata kama umeweka tu flat na tuweke na iwekwe cornice round hivyo, yani hiyo kitu hata ukiingia pale ndani unatosheka na hiyo kitu. Ukiweka tu flat na uweke ifanyiwe kazi vizuri venye inafaa na iwekwe taa chandelier hapa katikati, itakuwa sawa. Lakini sasa sana sana huwa kwa master bedroom tunawekanga design. Juu uzuri ya design bado inakuwa na urembo, na uzuri ya gypsum ni urembo. Uzuri ya gypsum haipitishangi joto, inakuwa tu cool. Kama kuna baridi inamaliza, inakuwa na unga unga ndani. Kama iko na joto haiwezi pitisha ikuja ndani ya nyumba. Kwa hivyo hiyo ndio uzuri ya gypsum. Kwa hivyo mwache zile board za kitambo, hizo ni vitu ambayo ilipitwa na wakati. Sasa saa hii tuko kwa gypsum, gypsum ambayo iko sawa. Niliwaambia gypsum nzuri ni ya Hada. Kwa hivyo ukiwa unataka kuweka nyumba yako ceiling, make sure umeweka gypsum ya Hada, ndio hiyo nyumba yako ipate kutoka vizuri na mambo itakuwa sawa sawa. Kwa hivyo clients wangu wa diaspora, clients wangu wa Kenya, niko tayari kuwafanyia kazi popote mahali muko, nitawafikia na nitafika side zenyu, niangalie venye nyumba zenyu ziko, tukuje tufanye quotation ya kila kitu na tupate kujua kila kitu ambayo itagharimu nyumba yako pale. Kama ni gypsum, tukuje tufanye quotation, kama ni roofing, tukuje tukufanyie quotation ya ile kitu ambayo tunaona. Ndio maana pale tunasema lazima tufike site tuangalie nyumba yako venye umejenga, ndio tupate kudesign. Kama ni roofing, tupate kudesign vizuri, kama ni gypsum tupate kudesign na tupate kuchukua quotation ambayo iko sawa sawa. Kwa hivyo mkiwa na kazi ya gypsum, tutatupigia kwa hiyo namba ambayo iko hapo chini ya skrini yako hapo, na mambo itakuwa sawa sawa. Kwa hivyo clients wangu wa diaspora nawapenda sana, clients wangu wa Kenya nawapenda sana. Kama ni asubuhi uwe na asubuhi njema, kama ni mchana ushinde poa, kama ni jioni uwe na jioni njema ya baraka, na mambo itakuwa sawa sawa. Asanteni sana, Mungu awabariki. Kila wakati nakuambia, kila wakati nakuambia Mungu kila wakati, na Mungu akiwa kila kitu inakuwa sawa sawa. Kesho mkumbuke ni Christmas. Kesho tunaingia date 25, manze, tumeingia Christmas. Tukumbuke yale ambayo Mungu ametutendea kwa hii mwaka mzima. Mungu ametulinda, ametupea uhai ya bure, hatujagonjeka, tuko wazima. Tumetembelea clans wengi, clans wengi ambao tumewatembelea mwaka huu, tunashukuru sana. Mungu awabariki popote mahali muko, wenye hatujawafikia bado tuko, tutakuja. Wenye tumewafikia, asanteni sana. Mungu atawabariki na tuko pamoja, na kila wakati nakuambia pale tuko tayari kuwafanyia kazi. Kila wakati nakuambia mambo ni mengi, masaa ndio machache. Kwa majina najulikana kama Musa the King of Roofing. Bye bye. Bariki sana clans wangu wa Kenya, clans wangu wa diaspora. Bye bye.